Kwenye mfululizo wa vipindi kuelekea siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani. Tutakaribisha wizara na viongozi wa wizara na taasisi mbalimbali kwa siku zijazo. Msikose kuangalia kuanzia saa 3 usiku hadi saa 4 usiku. Leo ninayo furaha kubwa sana kumkaribisha ndani ya studio hizi ndugu Masanja Kungu Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania. Karibu sana kaka Masanja.
Asante sana, asante sana Mwanaliundi.
Sawa, sasa leo tutakuwa na mengi ya kuzungumza.
Asante sana.
Tunafuatilia katika vyombo vya habari, mnatifuatifua huku na kule, lakini nadhani mnatifua na kujenga vitu ambavyo vinashangaza nchi hii.
Ndio. Ndio.
Shirika la Reli Tanzania, naomba utupe historia yake kidogo.
Ya, kwanza nikushukuru sana ndugu yangu Liundi, lakini vivyo na TBC kwa kutupa hii fursa ya kupata nafasi ya kuelezea au kuzungumzia siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vivile kama shirika vivile kuelezea tunachokifanya. Sasa umeanza kwanza kwamba nikupe historia kidogo ya shirika la reli. Shirika la reli lina historia ndefu sana katika taifa hili. Inarudi miaka, kwa sababu reli ya kwanza ilijengwa takriban miaka zaidi ya 100 iliyopita. Na kwa Tanzania actually reli ya kwanza ilianzia Zanzibar.
Aha.
Kama kilomita, ilikuwa nafikiri ilikuwa kama kilomita 11 hivi. Lakini kwa bara ilianzia Tanga. Kwa hiyo lakini walioanza ujenzi walikuwa ni wakoloni. Baadaye Wajerumani, baadaye wakaja Waingereza. Lakini mpaka wakati tunapata uhuru, reli zilikuwa pamoja na bandari. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa Tanzania, ilikuwa inaitwa Railways and Harbours Authority. Kwa hiyo tulikuwa pamoja. Baadaye ikaonekana kwamba tuzitenganishwe. Sasa ndani ya East Africa tulikuwa pamoja kwa maana ya Uganda, Tanzania na Kenya.
Ndio.
Tukawa na East African Railways. Kwa hiyo hizi nchi zote hizi tulikuwa na shirika moja, lakini baadaye mtikisiko ulipotokea wa maelewano mwaka 77, kila nchi ikawa na shirika lake. Kwa hiyo tukawa na TRC ya wakati ule, Tanzania Railways Corporation, shirika la reli Tanzania.
TRC Corporation, ndio.
Kwa hiyo Tanzania baada ya kuvunjika kwa umoja wetu wa East Africa wakati huo, Tanzania ilikuwa na shirika letu, Kenya wakawa na la kwao, Uganda wakawa na la kwao. Kwa hiyo imeenda mpaka miaka ya 90 na ikaja swala la mtikisiko wa kiuchumi. Kwa hiyo baadhi ya kuna mashirika mengi yalibinafsishwa, lakini mojawapo shirika la reli. Kwa reli yakatokea mashirika mawili. Kuwepo na LAHACO, Rail Asset Holding Company, lakini tulikuwa na Tanzania Railways Limited. Hiyo ilichukuliwa na wabia, ilikuwa inaendeshwa na kampuni kutoka India inaitwa RITES. Serikali ilikuwa na asilimia 49, walikuwa na asilimia 51. Kwa basically wako ndio majority shareholders. Ilienda ile mpaka mwaka 2011 ikaonekana kwamba kwa kweli kilichotegemewa kwamba kwa kubinafsisha tungeweza kupata ufanisi mkubwa haikutokea. Kwa serikali ikaamua kuchukua zile share, kuzichukua, kuzirudisha. Kwa sheria ya mwaka 2017, sheria namba 10 ndio bunge likapitisha. Kwa hiyo tukaunganisha tena. Kwa hiyo LAHACO ambao walikuwa kazi yao kubwa ilikuwa ni wanachukua njia, lakini TRL ilikuwa ni kwa ajili ya uendeshaji wa zile train. Zile train zilizopita, lakini njia ilikuwa ni ya LAHACO. Kwa hiyo zikaamua kurudishwa pamoja, tukaja tena kuwa TRC kwa mwaka 2017, na mpaka sasa hivi tunaendelea kama taasisi, kwa maana ya kwamba kazi yetu kubwa kwanza ni kusafirisha.
Ndio.
Kubwa kusafirisha, kuna wasafiri kusafirisha, kwa maana watu wanasafiri na treni zetu kwenda Kigoma, Mwanza, Arusha, Moshi, Tanga. Lakini vile vile kusafirisha mizigo, zinaenda sehemu zote hizo, lakini na nchi zetu jirani. Lakini vile vile tuna kazi nyingine kwa niaba ya serikali, ujenzi, kusimamia ujenzi, ukarabati na ujenzi. Na hilo sana nafikiri itatupeleka kwenye mambo mengine sitakapokuja mbele, ujenzi wa reli unaoiona sasa tunajenga, unasema tunatifua tifua.
Hakika.
Kwa hiyo tuna kazi nyingine ya kutifua tifua nchi kuhakikisha kwamba tunakuwa na reli ya kisasa.
Ni kweli. Ndio. Sawa sawa.
Ndio.
Tunatifua wapi?
Na nasikia, nasoma, nafuatilia, nasikia kuna miradi mitano.
Yes.
Hebu tuelekeze hivi sasa mnaelekea wapi? Umeshataja kihistoria Zanzibar, Bara, Tanga. Na umetaja mikoa mingine mingi ambapo tunasafirisha watu na mizigo.
Yes. Ndio.
Sasa hivi haya maendeleo mapya yanakwenda wapi? Hebu tupe picha na ramani nzuri ya Tanzania, mnaelekea wapi?
Yeah, kwa sasa tunazungumzia sasa mambo ya ujenzi. Ujenzi umewekwa katika awamu au unaweza katika phases. Kwa hiyo tulikuwa na awamu ya kwanza, phases ya kwanza ambayo inaanzia Dar es Salaam kwenda Mwanza. Lakini ndani ya hiyo phase moja tuna vipande au lots 5. Kwa kuna kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tunajenga kilomita 300.
Ndio.
Na kutoka Morogoro kwenda Singida tunajenga kilomita 422. Makutupora ya Singida. Lakini kwa kipande cha kutoka Makutupora kwenda Tabora cha tatu ambacho nitakielezea baadaye, lakini na chenyewe hivi karibuni tutakuwa na ujenzi utakuwa umeshaanza. Lakini kuna kutoka Isaka kwenda kutoka Tabora kwenda Isaka ambao ni kama kilomita 163. Na kuna kutoka sasa Isaka kwenda Mwanza ambao ndio kipande ambacho nafikiri uliona hivi karibuni na tutakielezea pengine baadaye zaidi, ambapo Mheshimiwa Rais alikuja kuweka jiwe la msingi, lakini vile zilitolewa pesa nyingi sana na serikali ya awamu ya sita kuashiria kuanza kwa hicho kipande.
Ndio.
Kwa hiyo ni phase ya kwanza, lakini vile tuna ujenzi wa kutoka Tabora kwenda Kigoma na kutoka Kaliua Mpanda kwenda Kalema. Kalema ni wilaya ya Tanganyika. Kuna bandari kubwa sana sasa hivi inajengwa, lakini upande wa Kongo kuna sehemu inaitwa Kalemi. Kwa hiyo ni kwa ajili ya Kongo na sehemu zingine kama za Burundi. Ndio.
Nikichora picha ya ulichokizungumza naona kwamba nchi itaunganika kwa kiwango kikubwa sana pande zote.
Yes. Ndio.
Na hii ni reli ya kisasa tunasema.
Yes.
Hebu tufafanulie, tunasema reli ya kisasa ni kitu gani? Ningependa Watanzania kote pale ambapo wanaangalia kipindi hiki wameshaifahamu TRC vizuri, shirika vizuri, wafahamu hii teknolojia, wanasikia SGR ni kitu gani haswa?
Yes. Okay, SGR ni sasa ni majina. Unajua kuna meter gauge. Meter gauge ni reli yetu ya zamani ya wakoloni. Mita maana yake ni mita moja, upana ule.
Pana ule.
Upana reli moja na reli moja ni mita moja. Tuna cap gauge. Tazara wana cap gauge. Cap gauge ni mita 1.06 upana wake.
Ndio.
Kwa hiyo hazitofautiani sana na mita gauge. I mean, mita gauge ile ya zamani.
Ndio.
Lakini standard gauge ina upana wake ni mita 1.435. Ndio tofauti ya hizi. Kwa hiyo upana ule ndio unaotofautishia, kuna mita gauge au unaita wide gauge, kuna mita gauge, kuna cap gauge na kuna standard gauge. Yes.
Sawa. Je, kiteknolojia tunatarajia kwamba treni ambazo zitapita zitakuwa tofauti kabisa na ambazo tumezizoea, au zile zile za zamani labda zinabadilika, zinaweza zikapita humo humo labda na kasi zaidi?
Kiteknolojia unajua nizungumza mita gauge mita moja, cap gauge mita 1.06,
Ndio. Ndio.
standard gauge mita 1.435.
Ndio.
Kwa hiyo ni mita upana, lakini kinacholeta technology kwenye reli ni mawasiliano, wanaita signal telecommunication, ndio kinachofanya technology ya reli. Lakini others ule upana ule hauna technology zaidi ya kuweka nini upana wa mita kadhaa. Kwa hiyo kwa sisi sasa katika ujenzi tunaofanya tunatumia teknolojia ya hali ya juu sana kwa upande wa mawasiliano.
Ndio.
Inaitwa European Level 2. Ni teknolojia ambayo inatumika. Ukienda Marekani unatumia hiyo, ukienda Uingereza unatumia hiyo, ukienda Japani unatumia hiyo. Kwa hicho ndio kinachofanya kuwepo na tofauti ya teknolojia.
Lakini labda nikurudishe kidogo kwamba why standard gauge? Kwa nini standard gauge tunajenga?
Kwa nini? Ndio, kwa nini standard gauge?
Kwa nini standard gauge? Ni kwamba uamuzi huu wa ujenzi wa reli ya standard gauge ulifanywa na awamu ya nne. Awamu ya nne, wakati ya awamu chini ya Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ndio serikali yake ndio waliofanya maamuzi ya ujenzi.
Ndio.
Na actually ilikuwa ni maamuzi ya East Africa. Nafikiri walikutana, kama sikosei, ilikuwa ni Uganda, yakatolewa maamuzi. Na maana yake ni nini? Tunapokuwa na standard
Yani kiwango sawa au uwiano sawa.
kiwango sawa, maana yake mnakuwa na interface au mnakuwa na treni ya Tanzania hapa inaweza kutoka treni Tanzania ikaenda Kenya, ikatoka Kenya ikaenda Uganda, ikaenda Rwanda, inazunguka. Ndio maana ya standard gauge.
Sawa sawa.
Na walikubaliana kwamba wakati huo kwamba development au mabadiliko yoyote yale ya ujenzi wote unaokuja sasa hivi kwa nchi ndani ya East Africa, tujenge standard gauge kwa ajili ya hiyo kurahisisha biashara ndani ya East Africa.
Uwiano. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana unaona Kenya wanajenga standard gauge, Uganda wanazungumzia standard gauge, Rwanda wanazungumzia standard gauge. Uliona pale kuna yule balozi alienda kwa mheshimiwa, nafikiri kwa waziri wa mambo ya nje, kwa mheshimiwa rais akawa anazungumzia mambo ya standard gauge.
Ndio.
Rwanda wanazungumzia standard gauge na sisi tunazungumzia standard, ili tuwe na standard kwa ajili ya kuweza kwamba tuunganishwe kwenye East Africa, na unaweza ukatoka na treni moja ukazunguka kama ile inayotoka South Africa inakuja mpaka hapa kwa kupitia ile reli yetu ya Tazara, kwa wanaweza kafika hapa.
Katika Afrika Mashariki. Ndio. Ndio, ndio. Wanaweza kafika hapa.
Ndio.
Tuangalie sasa maendeleo. Umetaja maeneo Dar es Salaam, Morogoro, tumefikia kiwango gani hadi hivi sasa?
Okay. Katika vipande hivi viwili vya mwanzo, kwa maana ya kutoka Dar es Salaam tunaendelea vizuri sana. Na kwa sababu tunazungumzia siku 100 za Mheshimiwa Rais, lazima ujue kwamba kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea na kuna vitu vipya, lakini vile mwisho wake ni maana yake ni nini. Kwa hiyo kwa kipande cha kwanza tunaendelea vizuri sana. Mpaka sasa tunazungumzia zaidi ya 92%. Tuko sehemu kubwa tunamalizia. Na tunavyokwenda sasa hivi ni kwamba tunategemea mpaka mwishoni mwa mwezi wa 8 tunaweza kuwa tutakuwa tumeshaunganisha kutoka Pugu pale mpaka Morogoro, station yetu ya Morogoro.
Sawa.
Kuna hapa katikati bado tunaendelea na ujenzi. Kwa ujumla ujenzi unaendelea vizuri sana. Ndio tulikuwa na changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Ndio.
Sasa especially changamoto za hili gonjwa. Unajua kitu kimoja ambacho tunashukuru Mungu kwamba katika nchi yetu hatujapata mtikisiko mkubwa, lakini nchi zingine kuna mtikisiko mkubwa sana, kwamba unakuta hata vile viwanda vinavyotengeneza baadhi ya malighafi huwezi kuweza kuingia kule kufanya testing. Unapokuwa unaagiza vitu vinavyotengenezwa lazima upeleke watu kwenda kuviangalia ubora nini, alafu baadaye viletwe kwenu.
Sawa sawa. Kwa
Kwa tumepata, lakini tunaendelea vizuri. Kipande cha pili
tuzungumzie Morogoro. Nimeangalia mitandao ya shirika, nimeona kwamba kituo cha Morogoro kinaelekea vizuri.
ndio. Yes.
Kimefika hatua nzuri hivi sasa.
Tumesha kwa kituo cha Morogoro ni 100%. Kituo cha Dar es Salaam ulichokiona kile tumeshamaliza asilimia, bado imebakia kazi 100%.
Ndio.
Imebakia kazi ya landscaping kwa ajili ya kutengeneza sehemu za parking, sehemu za nini, lakini kama vituo vyote kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, vituo vyote 100% tumeshamaliza.
Ndio.
Ukipita sasa hivi unaweza kukuta tumeshaanza mpaka kufanya fencing. Yaani tunatengeneza fence kwa sababu hatutaruhusu mtu kupita au wanyama kupita.
Ndio. Kuruka.
Kwa hiyo tuko kwenye unaweza kusema tuko kwenye finishing. Yaani vitu vingi ni vya kumalizia. Vitu vingi ni vya kumalizia. Kipande cha pili tuko 62.34%
Ndio. Na hapa tunazungumzia kati ya kwenda Makutupora.
kutoka Morogoro kwenda Makutupora. Sasa Makutupora ya Singida. Najua kuna Makutupora Dodoma ya jeshi ile.
Ndio, ya Dodoma, ndio ya jeshi, ndio.
Kwa sababu unashangaa kwamba mnafika Dodoma tena mnaenda tena jeshini, hapana. Kuna katika reli tuna kituo chetu kinaitwa Makutupora ambao kiko ni kilomita nafikiri kutoka Manyoni ni kama kilomita 48. Kwa hiyo ndani tuko Singida kabisa sasa hivi ujenzi.
Mimi actually nilikuwa daima nikisafiri kwenda Dodoma nawaza hii reli inapita vipi Makutupora ya Dodoma.
Okay.
Sasa leo nimejifunza kitu kipya, natumaini kwamba na watazamaji wetu pia wamejifunza kitu kipya.
Ndio.
Kwa hiyo tupo tunakwenda Singida.
Ndio, ndio.
Aha.
Ndio.
Okay, muunganiko mzuri sana. Umesema tupo katika asilimia kama 60 hivi.
62.34.
Sawa.
Lakini ndio.
Changamoto labda mnayoiona katika kujenga ni kitu gani katika tunasema topography ama nchi yetu, ardhi yetu, katika maeneo, kuna maeneo magumu sana bila shaka.
Yeah, katika changamoto za ujenzi, especially hata kuzungumzia mambo ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli, kitu cha kwanza ujue kwamba reli inahitaji fedha nyingi sana.
Ndio.
Inahitaji fedha nyingi sana. Ndio maana kwamba sio uamuzi, nitazungumzia baadaye najua, kwa sababu tunazungumzia siku 100 hizi.
Ndio.
Sio uamuzi rahisi. Sio uamuzi rahisi kwa rais aliyeko madarakani, lakini si vile hata kwa taifa, kwa sababu inahitaji fedha nyingi sana.
Sahihi.
Na ujue kwamba katika mnapokuwa unatumia fedha hizo, ujue huduma, wananchi wanahitaji huduma za afya, watoto wanatakiwa waende shule, kuna barabara lazima zijengwe, kuna mambo mengine yanatokea kama mlipuko kama huu wa ugonjwa, inabidi serikali iangalie. Na kwa hiyo ni uamuzi ambao ni mgumu. Fedha ni changamoto inayotatulika. Kwa hiyo unakuta sasa hivi ukiangalia kwa mfano ujenzi wa kwanza, tulianza na pesa za ndani na ilikuwa na maana nzuri sana ile, kwa sababu baada ya hapo watu wenye mabenki mbalimbali au financial wanakuja wenyewe kujenga imani kwamba kwa sababu lazima wewe kama ni kitu chako usipoonyesha seriousness sio tu hata katika mtu binafsi au kwa taifa.
Ndio. Wakajenga imani.
Kwa hiyo wanaangalia, are you serious?
Kasema
Really mnataka hili jambo lifanyike? Kama
unataka kufunga ndoa lakini unaomba michango wewe mwenyewe huonyeshi kiasi ambacho ni mfano kama huo.
exactly. Kwenye mchango ya ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuonyesha kwamba taifa ina tumedhamiria jambo hili, na nitalizungumzia kidogo hata kwa Mheshimiwa Rais katika siku 100. Tulianza na pesa za ndani. Kwa hiyo fedha of course zinahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo changamoto moja hapo, lakini vile vile tunapopita reli inapita kwenye ardhi.
Ndio.
Sasa umezungumzia mambo ya topography, milima, tunapita kwenye milima. Kwa mfano kuanzia pale Kilosa pale kilomita stretch ya kilomita 120 tumepita milimani. Hatukutaka tupite kama reli hii ya zamani inapita kando kando ya nini?
Ndio.
Kando kando ya mto. Unajua zamani wakati wanajenga miaka 100 iliyopita hawakuwa na teknolojia ya kuweza kuchoronga mahandaki nini, miaka ya 1800 si na ngapi. Lakini kwa sisi tunayo teknolojia. Kwa hiyo zamani kulikuwa tunafuata contour ile kwamba mto unakopita kule inakuwa rahisi hapo.
Pita wanazunguka nao.
Yes, lakini kwa sasa hivi tunaweza tukachoronga mahandaki, tunaweza tukachoronga nini mawe tukapita chini. Kwa hiyo kule tumetengeneza kama karibia kilomita 3 tumepita chini ya ardhi.
Na bahati nzuri kwenye kipindi hiki wakati tunazungumza pia watazamaji wetu wanaweza kuwa wanaona picha halisi ya kazi inayofanywa kama hivyo hivi sasa.
Yes. Ndio. Yeah. Exactly. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna sehemu zingine of course unakuwa na unaangalia kwa sababu swala la kuweka handaki au mnakuwa na mna cutting, yani mnakata udongo mnaenda kwa chini zaidi.
Ndio.
Wanaangalia, wainjinia wanaangalia kwamba kipi ambacho, kwa sababu mwisho kila mnachofanya lazima kiwe na safety, yani kuwepo na usalama wa abiria, usalama wa watu wanaofanya kazi katika shirika. Kwa hiyo kuna wanaangalia mainjinia kwamba hapa tunahitaji tuweke tunnel au tunatakiwa tukate tu.
Ndio.
Alafu kwa mfano kama ukipita maeneo ya Pugu.
Ndio.
Pugu tumeenda chini kwa mita 70. Alafu tunatengeneza protection kwa sababu of course tunakuwa conscious na mazingira. Yaani tunakuwa na ufahamu wa mazingira.
Ni muhimu sana ndio.
Na Mheshimiwa Rais unajua kwamba alikuwa makamu wa rais kabla na alikuwa anaangalia mazingira. Kwa mazingira tunaangalia sana kwamba tunapokuwa tunapita ecosystem, yani viumbe wanaokaa pale, lakini vile vile watu wanaokaa yale mazingira, na viumbe mbalimbali, hatufiki pale tukasababisha kwamba wale viumbe waondoke.
Sawa sawa kabisa.
Na tunafanya hiyo vizuri sana. Kuna sehemu zingine wanapita wanyama. Kwa mfano kuna sehemu tulikuwa wanapita maeneo ya Kilosa huko. Tunaambiwa ukipita Kilosa, katikati ya Kilosa na Mpwapwa kuna tembo wanapitaga yale maeneo. Na tembo unajua anaweza kukaa miaka 10 20 wakapita.
Ni kweli.
Kwa watu wa TANAPA wametusaidia sana kutupa huo ufahamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunajenga tunatengeneza sehemu ambayo hata akija tembo maeneo yanayopita wanaweza kapita bila kuleta athari yoyote kwenye katika ujenzi. Kwa hiyo kuna swala la kuchukua ardhi ya watu, Lazima kuna, kwa mujibu wa sheria tunafanya fidia, lakini vivyo unakuta watu kwamba lazima wahame hayo maeneo, kuna watu mashamba wanahama. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni challenge vivyo. Unajua mtu kama alishazoea pale, alafu leo mnamwambia ondoka, kwa hiyo inakuwa ni challenge.
Ndio.
Lakini unajua maendeleo hayaji, lazima kuna kuwepo na mtikisiko kidogo.
Bila shaka kama mabadiliko yatokee.
Ndio maana ya maendeleo, ndio mabadiliko yanakuwepo.
Sawa. Karibuni sana kwenye kipindi hiki ambao mnajiunga nasi. Tupo ndani ya nusu saa ya kwanza ya kipindi ambacho kinaangazia na kuelekea siku 100 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tangu aingie madarakani. Mfululizo wa vipindi hivi mtakuwa mnavipata hapa mubashara na kwenye vyombo vingine vya habari pamoja na vile vya mitandaoni kuanzia saa 3 hadi saa 4 usiku. Leo tunayo furaha kubwa sana ya kumwalika ndugu Masanja Kungu Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania. Safari yetu sasa tuifikishe mpaka Mwanza ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa na ziara ya kikazi na tukaona kupitia vyombo vya habari ameweka jiwe la msingi.
Ndio.
Tuelezeni umuhimu wa jiwe la msingi katika eneo lile.
Yeah, kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi ya kusema kwamba tunaanza sasa tena ujenzi wa kutoka Mwanza kwenda Isaka, na serikali ya awamu ya sita imetoa pesa nyingi sana kwa ajili ya kuanza ule ujenzi. Tunazungumzia bilioni 776.34. Ni pesa nyingi mno, bilioni hizo sio milioni, ni bilioni 376 kwa kwanza.
Ni pesa nyingi, inastahili pongezi haswa. Ndio.
Na kitu ambacho ambao Watanzania waelewe ni kwamba pesa hii hatujakopa. Yani tunacheza humo humo kwamba tunataka kuanza jambo letu. Mheshimiwa Rais ametoa maamuzi, tukaanza na pesa yetu ya ndani. Na hili najua kwamba kila mmoja anajaribu kuzungumza anavyotaka kwamba maana yake ni nini. Unapokuwa una maamuzi haya ya viongozi wanapokuwa wanayafanya ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, ni kwamba mnapoanza na pesa yenu ya ndani, nilizungumza kwamba kwanza inawafanya hata wale wanaotaka kunini kutoa pesa zao kuwatamanisha kwamba hawa watu wamedhamiria jambo hili. Hilo la kwanza. Kwa tunaanza pesa zetu, haina maana kwamba tutatafuta pesa. Tunazungumza mpaka sasa hivi, nitazungumzia baadaye vipande vingine ambavyo Mheshimiwa Rais ameshavitolea maamuzi. Kwa hiyo unapoanza na pesa zako za ndani, maana yake ni kwamba unakuwa na leverage au unakuwa na faida ya kuweza kunegotiate vizuri.
Ndio.
Watanzania wajue kwamba ujenzi wetu tunaojenga sasa hivi, kabla tujaanza ujenzi, serikali tupeleka sehemu mbalimbali. Nchi tutembelea karibu nchi 9 hivi, ukiacha nchi zingine za nje. Nchi nyingi Afrika, kama sio zote ambazo tumetembelea, ujenzi wanajenga, ukiangalia kwa maana ya kilomita 1 ya reli, wanajenga kati ya milioni 5 mpaka milioni 8. Milioni 5 mpaka milioni 8 dola, sio shilingi.
Ndio.
Kilomita 1. Duniani average iko around milioni 3.5 dola duniani. Hiyo ni average. Inaweza ikawa plus au minus, lakini inacheza hapo.
Ndio wastani wake.
Wastani wake. Sisi hapa Tanzania ukiangalia average mpaka sasa hivi pamoja na kuchoronga nini, tuko around milioni 3.5. Yani na ni rahisi, tunachukua zile pesa tunazosema kipande cha kwanza, cha pili, kile Mheshimiwa Rais ambao amekiwekea jiwe la msingi hivi ambapo ndio tumeanza ujenzi wake. Ukichukua zile, ukitoa zile kodi, then unagawanya na zile kilomita, utapata zile average zake.
Sawa.
Kwa hiyo hii kwa nini unaweza kuona kwamba kuna tofauti kubwa sana ya bei yetu hapa, na by the way reli yetu tunayojenga hapa iko superior zaidi au
Ni bora zaidi.
ni bora zaidi kuliko hata reli zingine huko ambao unaweza kuziona. Tunatumia umeme, tunaenda mwendo kasi wa kilomita 160 kwa saa, na tunatumia teknolojia ambayo ni ya kisasa kabisa, sio analog, ambayo reli nyingi kule unakuta axle ni 35 ambayo inaweza kubeba uzito mkubwa zaidi, lakini reli nyingi huko unakuta zina axle 25, zinatumia diesel. Maana ya diesel na umeme tofauti yake ni kwamba ukitumia umeme reli yako inakuwa rahisi au cheap kwa maana ya cost, gharama za uendeshaji mara tatu
Gharama ndio.
Na gharama kwa watumiaji pia?
Kutumia diesel. Yes. Lakini ujue tunaenda spidi 160. Reli nyingi ambazo unazisikia Afrika zilizojengwa sasa hivi ni kilomita 80 ya mizigo, 120 ya abiria. Kwa hata kwa maana ya spidi tuko juu zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mheshimiwa Rais kwa uamuzi wa kusema kwamba tunaanza na kwa pesa yetu ya ndani, mtu anaweza akasema kwa nini tusichukue pesa mahali, lakini unaweza ukaangalia kwamba kwa price tofauti yetu, ukiangalia the maximum kwa maana ya milioni 8 kwa kilomita moja vis-a-vis compare na milioni 3.5, maana yake unazungumzia ni almost asilimia ngapi?
Ndio.
30 na 40?
Ndio.
40 na kwa hiyo unaweza kuona tofauti hiyo. Kwa hiyo ni uamuzi ambao ni muhimu sana, lakini ina maana gani kufika? Umeuliza swali, ina maana gani kufika Mwanza?
Ndio.
Nafikiri yes.
Tuangalie maono ya mheshimiwa. Tunafikiria yani tunakwenda huko na wenzetu eneo la jirani, ziwa makuu na kadhalika, kuinua biashara katika maeneo yote haya.
Ndio.
Hebu chambua yote hayo kwa ujumla.
Nafikiri Mheshimiwa Rais ulimsikia siku anafungua pale, alizungumzia mambo mawili ambayo ni muhimu sana. La kwanza, anataka Mwanza iwe kitovu cha biashara kwa nchi za maziwa makuu, ambao ni neema kubwa sana kwa watu wa Mwanza, na na imani kwamba walishangilia wakiwa wanajua maana ya alichokuwa nikisema kuwa kitovu.
Vema. Ndio.
Na inakuwa kitovu kwa sababu gani? Tutakapokuwa na reli ambayo inaunganisha kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kwanza watu wa Mwanza wahitaji tena kuja kutoka Mwanza kuja kuclear mizigo yao huku Dar es Salaam.
Sahihi.
Kwa pale unajua tutajenga dry port. Nafikiri mtu wa TPA atakapokuja hapa, mkurugenzi mwenzangu atazungumzia.
Hii ni bandari kavu.
Tutakuwa na bandari kavu kubwa sana pale.
Sawa sawa.
Kwa maana yake watu wa kanda ya ziwa wanaweza kachukulia vitu vyote hapo kanda, kwa maana ya Kagera, Geita, Mwanza yenyewe, Shinyanga. Kwa wanaweza vitu vyao nini, hizo mikoa yote ambayo iko inazunguka pale wanaweza kachukulia vitu vyao pale.
Sawa.
Lakini cha pili, mzigo unaoenda Kampala, ukiacha Uganda nzima, tunazungumzia takriban tani milioni 5, zaidi ya milioni 5 kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi. Ndio.
Lakini ukiangalia mzigo ambao unapita kwenye bandari yetu actually ni chini ya 3%.
Ndio.
Si kwamba hawapitishi kwa sababu wanatuchukia, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo haviko sahihi. Na mojawapo, unajua mfanyabiashara anachotaka yeye ni kupunguza gharama. Kwanza mzigo wako ufike kwa haraka zaidi, upunguze gharama, atakuja mwenyewe tu.
Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachokifanya sasa hivi ni kwamba tukiwa na dry port pale Mwanza, maana yake Waganda tena hawahitaji kusafiri kutoka Uganda kilomita zaidi ya 1300 kuja ukijumuisha na za maji unazungumzia zaidi ya kilomita karibu 2000 kuja bandari yetu ya Dar es Salaam kuchukua mzigo.
Ndio.
Wanavuka tu ziwa Victoria pale, ambao ujue Mheshimiwa Rais nafikiri uliona alisaini mikataba, alishuhudia utiaji wa mikataba mitano ambayo itajenga meli ferry wagon zile, meli zile ambazo zinakuwa na reli ndani kwa ajili ya kuvusha bidhaa kwa ziwa Victoria, lakini kwa ziwa Tanganyika.
Mkataba. Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa maana yake ni kwamba Waganda wanaweza kavuka tu ziwa Victoria, wana clear mizigo yao ndani ya masaa 24 wamesharudi Port Bell na kwenda Kampala.
Ndio. Wamerudi nyumbani. Sawa sawa.
Kwa hiyo itatufanya tuwe kama taifa tuweze kushindani, kwa sababu unajua tuko ndani ya East Africa, tuko ndani ya East Africa, lakini tuko ndani ya SADC.
Ndio.
Tujue kwamba hatuko peke yetu, ni lazima tufikirie katika. Kwa hiyo ndio vision ya rais. Lakini vision nyingine ambayo Mheshimiwa Rais alizungumza pale, na bahati nzuri hata kwenye mazungumzo yale ambayo nilibahatika kwenda kumpa kumuelezea rais mambo yanavyoendelea ya reli, ni swala la kuifanya Tanzania kuwa hub. Sasa hub ni kitovu, yani katikati nchi nzima,
Kitovu. Tulikuwa tunazungumzia nchi nzima sasa. Ndio.
au kwa maana nyingine kuwa kuna kitu kinaitwa logistic economy au transport economy. Transport is very right, yani sio nyepesi. Logistic ni heavy kwa sababu na logistic unazungumzia storage system, IT system, yani ile movement ya bidhaa kuhifadhi movement.
Yaani hizi tunazungumzia za uhifadhi, kuhifadhi.
Ulisikia kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumzia kuhusu pale kutukopo na cold room pale Fela Mwanza, vyumba vya baridi vya kuhifadhi, yes, samaki, uchumi mkubwa wa watu samaki.
Tuseme vyumba vya baridi vya kuhifadhi, kwa mfano mathalan samaki. Ehe, ndio.
Lakini vile vile ndugu zangu wa kanda ya Ziwa, hii mambo ya kuswaga ng'ombe, kwa sababu nimekuta ng'ombe wanaswaga kutoka nimezaliwa nimekuta hivyo, unaswaga ng'ombe kutoka Mwanza, unaswaga ng'ombe kuja Pugu.
Ndio. Thamani yake kwanza inapungua.
Huhitaji tena hiyo. Kwa hiyo tukishakuwa na ile ndani ya masaa, kwa sababu kutoka pale kuja hapa Dar es Salaam ni masaa 8, 9 umeshafika, na kama usimame mahala popote.
Ndio.
Kwa maana nyingine ni kwamba mtu yale maeneo yale ya Fela pamoja na kutengeneza kuwa kama economic zone au industrial park, kutengeneza sehemu za nini, lakini kuna na machinjio vile vile.
Sawa.
Wanachinja ng'ombe, wanaleta nyama kuuza. Na hicho kwa nchi za wenzetu nafikiri hicho ndio kitu cha kawaida.
Sawa sawa.
Ukuti mtu anaswaga ng'ombe au kwenye malori anapeleka kule. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu ambacho sio tu unazungumzia maisha ya kwa sababu SGR ikizungumzwa ndio kama ni jambo la huko juu, lakini ni kitu ambacho kitagusa maisha ya watu wa kawaida.
Nimependa sana huo.
Mboga mboga, watu wanaweza kutoka pale, kwa mfano kutoka Mwanza kuja Dodoma, ambao ni mji ambao ndio makao makuu yetu, unatumia masaa 4.5 mpaka 5 umeshafika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba nchi itakuwa imekaribiana sana, lakini vivyo itawafanya watu kufanya biashara. Nimezungumzia swala la reli ni mizigo.
Ndio.
Kwa hiyo tukiweza kuwa na ushindani mzuri kwa Uganda ambao tunatakiwa tuwe nao, hakuna sababu kwa nini tusiwe nao. Na ndio maana haya maono ya rais kwamba ni lazima tuwekeze, na kama nilivyokuambia kwamba tumezungumzia kipande tu cha ambao ameanza nacho kuweka jiwe la msingi, lakini ujue mpaka sasa hivi nafikiri ulimsikia anazungumzia kwamba hivi karibuni tutakuwa tunaweka tena jiwe la msingi la kutoka Makutupora kuja Tabora, Tabora kuja Isaka. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tutakuwa tunajenga vipande vitatu kwa mkupuo.
Sawa.
Tulikuwa tunajenga vipande viwili kwa mkupuo, kilomita kama 722.
Ndio.
Kwa 300, 420 na 300 za kwanza, za pili 422. Lakini huku tuna 371, tuna 163 na tuna 341. Kwa ukijumuisha hapo unazungumzia karibia kilomita 1000. Sasa sielewi kama hiyo ni kazi tu inaendelea au kazi inaendelea kwa kasi. Maana kazi tu sio kwamba inaendelea, inaendelea kwa kasi.
Sasa inaenda kwa kasi.
Lakini logic kama nilivyokuambia ni kwamba tukimaliza, tukishafika Mwanza tuanze operation. Tukienda kwa hivi maana yake ni kwamba tunasubiriana. Ni kama vile unakuwa na pesa yako umewekeza, lakini treni inapopita ndio uzalishaji unatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli Mheshimiwa Rais tumshukuru sana kwa uamuzi huo, ni pesa nyingi sana. Ujue tu kile kipande tu kile cha Mwanza mpaka Isaka tunazungumzia trilioni 1.1. I mean trilioni 3.1. Trilioni 3, trilioni 3.1. Pesa nyingi, bado vipande hivi vingine viwili. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo ni si rahisi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuyafanya maamuzi na ndani ya siku hizi 100. Na 100 hazijafika. Ndio tunaelekea sasa hivi.
Tunaelekea sasa. Tunaelekea kabisa.
Yes.
Natumaini kwamba mnafaidika sana na mazungumzo yetu, maelezo mazuri ambayo tunayapata. Wananchi katika maeneo haya ambayo tunayataja, tutazungumza baada ya kurejea katika sekunde chache zijazo, faida na manufaa ambayo mnaweza mkayapata. Pia tuangalie wadau wakuu wa reli tuzungumzie, na pia tuangalie pia katika mipaka yetu hii ina maana gani. Tunaangaliwa kupitia Channel 10, ITV na vituo vingine kadri vinavyojiunga nasi, basi tutaendelea kuwafahamisha, lakini pia tunaangaliwa mitandaoni. Natumaini kwamba mnafurahia sana kipindi hiki na ni mfululizo kila siku saa 3 hadi saa 4 usiku. Msikose kujiunga nasi hapa TBC Kwanza na maeneo mengine yote kuweza kufaidika na kufahamu nini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amefanya ndani ya siku 100 tangu ameteuliwa, tangu ameingia madarakani. Sasa tuangalie, nimependa sana ulivyosema kwamba mipango yote hii mimi naita ya kijasiri sana na ya maamuzi thabiti sana ya kuisogeza Tanzania yetu katika maendeleo ya kiwango cha hali ya juu kabisa chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Yanamgusa vipi mwananchi? Tuanze kwanza na wafanyakazi wa wanaofanya kazi zote hizi.
Yes.
Asilimia ya Watanzania na wageni, mara nyingi tumezoea kuona Wachina ndio
Sawa sawa.
wanafanya haya mambo au Wahindi.
Sawa sawa.
Hebu tueleze ushiriki wa Watanzania kwanza na fursa za ajira.
Yeah, Yeah. Sasa katika ujenzi kama huu kuna fursa za mara moja, yani pale zinapatikana pale pale wakati wa ujenzi. Lakini kuna fursa kwa maana baada ya ujenzi ambao tumezungumzia picha kubwa, kuifanya Mwanza kuwa kitovu, kuifanya nchi kuwa habu. Kuwa habu si jambo dogo, ni jambo kubwa na habu au kuwa na transport economy au logistic economy. Kuna nchi ambazo kazi yake tu, I mean, uchumi wake uko linked na logistic tu, hakuna kitu kingine. Na zinaishi, hawana mbuga, hawana ardhi kama hivi, lakini kwa hiyo ni kitu hiki kitu anachokifanya Mheshimiwa Rais is bigger than what tunavyofikiria, kwa sababu hayo ni machimbo ambayo yatachimbwa na sisi kizazi kinachokuja, na pengine miaka mingine machimbo yapo. Na bahati nzuri ni kwamba katika population za hizi nchi zilizozunguka zinakuwa, zinapokuwa zinakuwa wanaongezeka, maana yake mahitaji yanakuwa ni makubwa zaidi. Kwa kuna faida za mara moja wakati wa ujenzi. Kwa mfano nilipokuwa nazungumzia, nafikiri msikia Mheshimiwa Rais na mimi katika taarifa yangu nilisema kwamba kwa ujenzi tu wa Mwanza tunazungumzia zaidi ya wafanyakazi 11,000, 11,000 wataajiriwa, hao ni moja kwa moja 11,000.
11,000.
Lakini kuna wafanyakazi ambao wanakuja na wakandarasi, mnyororo ule tunategemea 75,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba si kitu kidogo hicho ni kitu cha, lakini vile vile tutakuwa na wagavi, wakandarasi, wagavi suppliers, wakandarasi subcontractors, kwa sababu wa China sio kwamba watakuwa ndio wanajenga, kutakuwepo na subcontractors ambao kwenye logistics kwa maana ya kutoa material kutoka Dar es Salaam kupeleka kule, lakini kuna watu wa mafuta, kuna watu wa simenti na viwanda vyetu vyote vya ndani hapa. Tutatumia zaidi ya mifuko milioni 5.4 na laki 4 mifuko ya simenti ambayo inatoka kwenye viwanda vyetu hivi. Lakini vile vile kama nilivyosema tutakuwa na wakandarasi na wagavi zaidi ya 600 ambao wale wote watakuwa wanafanya biashara. Kwa hiyo ile pesa ambayo wanachukua watu wa hapa inarudi kwenye mzunguko wetu. Na inakuwa na impact kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano tu, nikutolee mfano tu, hivi vipande viwili vya mwanzo mpaka mwezi wa 4 tulikuwa tumesha pesa ambazo zimeingia kwenye mzunguko wetu zaidi ya bilioni 1.3 zimeenda kwenye watu mbalimbali wamelipwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ujenzi unachochea uchumi, kwa sababu njia pekee ambayo serikali inaweza ikasema ikarudisha pesa kwa wananchi ni miradi. Sasa wananchi wenyewe vile vile na nyinyi mjitahidi, kwa sababu ni fursa inatoka. Sasa haiwezi kuletea mpaka nyumbani kwako. Lazima na wewe ujiongeze kuchangamkia hizo fursa. Kwa uwekezaji kuna hizo faida za moja kwa moja. Unazungumzia si mahitaji ya kuku peke yake, nafikiri wakati nizungumza zaidi ya kilo sijui 40,000 na ngapi nyama, kuna maziwa, kuna vyakula. Mheshimiwa Rais alizungumza kama kambi hayo mnayoyaona haya, watu watahitaji kulala. Nilikuwa naambiwa na mainjinia wangu jana pale Malampaka sasa hivi tuna camp pale, ndio tumejenga kambi ilivyo ya Fela.
Tumeiona. Ndio.
Malampaka ukienda sasa hivi kwenye nyumba za kulala wageni hupati mahala pa kulala. Nyumba za kupangisha, kama mtu alikuwa na kijumba chake cha ziada anapangisha pale, hupati. Mpaka sasa hivi sasa baadhi ya watu wangu inabidi waanze kutoka pale kwenda Maswa ambao ni kama kilomita 20 kutafuta mahala pa kujistiri. Kwa hiyo watakuwa wanatoka kilomita 20 kuja kufanya kazi. Kwa hiyo unaona kuna faida kubwa sana ya mara moja. Lakini nisema kwa kuna faida zile za muda mrefu ambao nafikiri nilishazitaja. Nazungumzia kwa mfano kuifanya kuwa kitovu. Kitovu maana yake ni kwamba kufanya biashara, mzunguko wa pesa kuongezeka, kutakuwepo na viwanda. Nchi maana yake zitakuwa nchi za wenzetu au Uganda watakuwa wanaleta bidhaa zao, lakini watakuja kuchukua kwenda kupeleka kule. Lakini vivyo hata kama wanachukua nje ya say kutoka China wanaleta bandari yetu, kwa bandari yetu itakuwa na ufanisi zaidi kwa sababu mizigo mingi itapita. Na labda kitu kimoja ambacho labda nielezee kidogo.
Bandari biashara yake ni kuuza nafasi, space.
Ndio.
Kwa hiyo ikija meli, mkiweza kushusha mizigo haraka
Na kwa wingi.
na kwa wingi, na mkawa na kitu ambacho kinaichukua ile mizigo kwa wingi, maana yake mnaruhusu meli nyingine ingie kwa haraka zaidi. Ndio magic, yani ni kitu kimoja rahisi sana kwamba bandari unapo create space wanatengeneza pesa nyingi zaidi na meli zinazidi kuingia. Sasa kuna njia pekee ambayo inaweza ikaifanya bandari ikiwa efficient au ikawa na tija kubwa, ufanisi, ni lazima muwe na shirika ambalo shirika la reli lenye uwezo mzuri.
Ufanisi, ndio.
Na ndio maana ukiangalia kuna mahusiano ya karibu sana kutetereka kwa bandari na kutetereka kwa shirika la reli. Haiwezekani ukakuta bandari inafanya vizuri vizuri, kwa maana ya vizuri kujilinganisha na bandari za wenzetu, halafu kakuta shirika la reli halifanyi vizuri. Hivi vinaendana. Kwa hiyo uwekezaji huu maana yake utaifungua bandari yetu itafanya vizuri sana na mizigo itaongezeka, lakini vile vile ikiongezeka mzigo maana yake ukusanyaji wa mapato utaongezeka. Kwa hiyo hivi vinashabiana. Sasa haya ni mambo ya baada ya ujenzi, mkishaanza operation yanakuja. Lakini tunazungumzia Tanzania yenye viwanda.
Ndio.
Uwezi ukawa na viwanda, kuzungumzia Tanzania yenye viwanda bila kuzungumzia reli. Kwa sababu unapozungumzia viwanda maana yake ni mass production, unazungumzia vitu vingi na viwanda, kwa sababu kuna inward, kuna ile ya kuangalia ndani, lakini kuwa sustainable au kuwa na viwanda endelevu lazima muangalie nje. Muangalie ndani, yes, kwa kujikizi mahitaji, lakini kwa kusustain kwamba viwanda vyenu viendelee kunini, ni lazima muangalie na nje. Sasa nje mnapoenda kwenye soko la SADC mnashindana na wengine.
Sahihi.
Haiwezekani kwamba ukaenda wewe kama unapeleka sukari yako say Rwanda, unapeleka Burundi, utakuta kuna sukari ya kutoka Uganda. Pengine unakutana na sukari ya kutoka Kenya, labda South Sudan.
Sahihi.
Kwa lazima mshindane. Sasa katika ushindani kuna vitu kutoa bidhaa kutoka pointi moja kwenda nyingine kwa haraka, lakini pili kwa bei ya chini, lakini tatu quality.
Ndio.
Kwa hiyo maana kama mkiwa na uwezo wa kutoa bidhaa zenu, availability, maana mnaifanya bidhaa zenu zionekane zaidi, lakini mkiweza kupunguza gharama ya logistic, nazungumzia logistics or transport, so transport ni kidogo, logistic, maana yake ni kwamba bidhaa zenu mnaweza kushindana kiurahisi.
Ndio.
Bidhaa unapoenda dukani au kwenye retail au maduka au kwenye mini supermarket, chochote unachonunua 40% ya bei inakuwa ni logistic au inakuwa ni mambo ya transport, mambo haya nini ya usafirishaji, yanaunganika.
Ya uhifadhi na yes, na uhifadhi, sawa sawa.
Kwa hiyo mkiweza kupunguza zile gharama pengine kwa 50%, mlaji wa mwisho anafaidika.
Mlaji wa mwisho anafaidika.
Lakini vile vile mnafanya taasisi nini, kampuni zenu kama ni private sector waweze kushindana kiurahisi sana bidhaa zao, kwa sababu unashindana kwa ubora, unashindana kwa bei na unashindana kwa uwezo wa kufikisha zile bidhaa kwa haraka zaidi. Sasa kuna mambo ya technology, lakini hivi vitu ni muhimu sana. Sasa hivi vitu vinatengenezwaje? Ndio huu uwekezaji huu mkubwa unaofanya. Kwa hiyo labda ni summary kwa kusema tu kwamba kuna mambo ya muda mfupi ambayo tunayapata moja kwa moja.
Ndio.
Kuna fidia nyingi, kwa mfano kutoka Dar es Salaam mpaka Makutupora Singida tumefidia mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 134 na bado tunaendelea.
Hiyo ni fidia. Aha.
Hizo pesa zimeenda kwa watu. Kuna disturbance ndio kwamba watu inabidi watoke kwenye mashamba yao, lakini vile vile kuna kitu wanachopata ambao wanaweza kwenda kujiongeza zaidi. Wengine wanafanya biashara, wengine wanajenga nyumba za kisasa zaidi, kuna wengine wanaamua kupanua kuanza ufugaji.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo vile vile ni fursa vile vile inakuja kwamba mtu anaweza shamba likaondolewa. Na kwa nchi yetu tuna neema moja kwamba ni nchi kubwa, population yetu. Kwa hiyo mtu anaweza ka afford kuachia shamba akaenda kutafuta lingine. Kwa nchi zingine sio hivyo, ni shida kubwa.
Sawa sawa. Na ina maana pia kwamba katika maeneo yote haya wananchi hao hao wanaweza wakabadilisha maisha yao na mifumo yao, wakapata fursa katika njia hizi na vituo hivi, si ndio?
Yeah. Yeah. Yes. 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 Yes.
Wito wako kwa wananchi, alafu baada ya hapo kwa kama dakika 2-3 hivi tuangalie mbele, mustakabali wake, na haswa kwa jitihada zote hizi ambazo tunazungumzia siku 100 tu, lakini mambo mengi yamefanyika tayari na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Yeah. Yes. Yamefanyika. Sawa sawa. Sawa sawa.
Twende kwa wananchi.
Yeah, wito kwa wananchi ni kile ambacho narudia tena kuweko kile ambacho kizungumza Mheshimiwa Rais kwamba miradi hii inahitaji pesa nyingi sana. Na na imani kwamba Watanzania wengi wanafurahia wanapoona kwamba miradi hii inaenda, wanaona pesa zao kabisa kwamba tunalipa kodi, lakini unaweza ukaiona kodi yetu inaenda wapi. Kwa hiyo kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais kwamba hii vitu viende lazima tulipe kodi. Tulipe kodi ili serikali iweze kuweza kuwekeza. Lakini jambo lingine la pili, kama mwanareli sasa, miundo hii ni ya kwetu.
Sahihi.
Kama ulienda ukanunua maji, ukanunua kwa shilingi 500, kuna pesa mle ndani ambao unalipia kodi inakuja huko. Na hiyo pesa kwa mkusanyiko wake huo ndo tumepata mabilioni 376.34. Kwa hiyo hii ni reli ya Watanzania. Waione kwamba ni reli yetu na kuiangalia, kwa hiyo na kuitunza, na ujue kwamba reli yetu hii design au usanifu wake ni wa miaka 100.
Na kuitunza.
Kwa miaka 100 unaweza ukarudi nyuma, pekee ukienda mbele unaweza usione zaidi, lakini ukirudi nyuma ukasikiliza historia zilizokuwa miaka 100 hiyo. Kwa miaka 100 inawezekana wakakaa wenzetu wakawa wanafikiria hiza kukarabati iliyopo, au pengine teknolojia itakuwa imeshabadilika, kuna kitu kingine zaidi wakawa nini. Kwa hiyo inatakiwa wananchi tuione ni reli ya kwetu. Hili ni taifa letu, sisi tutapita, lakini kizazi kingine kitakuja. Kwa hiyo kwamba wananchi tuione kwamba ni reli yetu, tuitunze kwa wingi wetu. Tunaweza tukahakikisha kwamba hakuna mtu yote anayeweza kuleta madhara katika miundombinu hii muhimu na adhimu.
Asante ndugu Masanja Kungu Kadogosa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, na kupa labda dakika 3.
Yeah.
Kwanza nikupongeze kwa kufanya kazi kubwa sana, kwa kufanya kazi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante.
Hongera kwa kuwa katika usukani.
Amina. Asante.
Miaka 10 ijayo unaionaje Tanzania yetu kwa kazi hii inayoendelea, haswa katika eneo hili la reli?
Yeah, miaka 10 ijayo Tanzania itabadilika sana. Yani taja sikudanganye mtu, uwekezaji huu unaofanywa na serikali na tukimaliza kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, unazungumzia zaidi ya dola inaweza kuwa dola zaidi ya milioni bilioni 7. Dola bilioni 7 ukienda Marekani ukakuta kuna project hiyo, lazima mpaka mkuu wa nchi atakuwa anazungumza.
Sahihi.
Ni uwekezaji mkubwa sana. Na wakati mwingine unajua, kwa sababu tuko huku watu pengine wanaweza wakaona ni jambo la kawaida. Afrika ziko nchi zaidi ya 52, lakini nchi ambazo zimejenga standard gauge, watu ukiambiwa majina yao najua kabisa kwamba hawa wanaweza kufanya hicho. Kwa hiyo Watanzania wajue kwamba jambo hili ni kubwa na linatabadilisha nchi, namna tunavyofikiria kusafiri, namna tunavyofikiria kumove kutoka sehemu moja kwa maana ya kusafiri, lakini namna vile vile tunavyofikiria kuishi. Litabadilisha, litaifanya nchi kuwa karibu zaidi, kwa maana kwamba kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni masaa 3. Kwa kuendesha na tochi unaweza wakati mwingine mpaka masaa 8. Masaa 3. Kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza masaa 8. Maana yake ni kwamba nchi itakuwa karibu sana. Na hiyo katika hali ya kawaida inapunguza gharama za kufanya biashara. Ina cut down transaction cost. Maana yake inaifungua nchi. Watu waweze kufanya biashara, entrepreneurship, kwa sababu entrepreneurship vile inakuja kutokana na mazingira ambayo yanatengenezwa na serikali. Kwa hiyo miaka 10 ijayo kwa Tanzania kwa kweli mimi naiona ni neema kubwa na watu kujiandaa kwa hilo linalokuja, kwa sababu inahitaji vile maandalizi, na serikali inaweza kufanya la kwake, lakini individual kujiandaa.
Nashukuru umesema hivyo. Binafsi na lazima tujiandae.
Yes, lakini ni miaka ya neema sana tunakoenda kama taifa.
Safi kabisa. Biashara ni ushindani.
Yes.
Tupo katika ushirikiano wa Afrika Mashariki na nchi zinazidi kuongezeka.
Yes.
Kaskazini tunaona Sudani na kadhalika, na Kongo vile vile.
Kongo vile vile nimesikia kwamba na wenyewe wanajadili kuingia. Yes. Yeah.
Unaonaje neno hili ushirikiano na sisi tunachukua hatua kama hizi. Inahitaji amani, inahitaji kuwa na kiongozi thabiti, shupavu kama ambaye tunaye.
Yes. Yes.
Huko kwingine tunaona kwamba unaweza kuwa na utulivu na sisi tukafaidika na mipaka yao na mahitaji yao na wao matakwa yetu.
Yes. Yeah, umezungumza swala la utulivu. Unajua mara nyingi tunazungumzia vitu vya reli tu, lakini kuna kitu ambacho ni muhimu sana kuanza nacho katika kumshukuru Mheshimiwa Rais. Unajua nchi yetu tumepitia katika transition hii kwanza ya kupotelewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mungu amrehemu.
Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwa taifa, na hata kama mtu wa kawaida tunajua kabisa kwamba tulikuwa wakati mgumu sana.
Sahihi.
Sasa ile kusimamia transition ile, lakini mpaka sasa hivi tena tukaingia awamu ya sita, mpaka sasa hivi nchi ina amani. Actually ndio kinachofanya tukae hapa. Ingekuwa hakuna amani, sidhani kama ungeweza hata kuniita kwenye interview tu, mambo mazuri.
Sahihi. Ndio. Tusinge tujadili mambo yote mazuri haya.
Kwa hiyo hilo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini vile wa Tanzania na vile vile ni testimony kwamba institution zetu za governance, institution za kiuongozi zinafanya kazi. Yaani taasisi, whether you call it democracy, katiba yetu ya nchi zinafanya kazi. It was a big test, yani ilikuwa ni test kubwa kwa taifa. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutufikisha hapa. Tunaweza tukakaa na amani tukazungumzia maendeleo. Umezungumzia swala la kuconnect na nchi. Mheshimiwa Rais nafikiri ulisikia wakati katika speech yake alizungumzia kuhusu kutoka baadaye kutoka Tabora kwenda Kigoma.
Ndio. Aha.
Kwenda Kigoma pale tunaipata Katanga, Congo, DRC, Goma kiurahisi sana.
Ndio. Congo, DRC. Sahihi.
Kwa tunafika, tumeshaanza maandalizi, nafikiri studies zitaisha mwezi wa 7. Na hiyo ameshatuambia kabisa Mheshimiwa Rais kwamba anataka reli ifike Kigoma kwa sababu kuna mzigo mkubwa sana. Lakini vile tunataka ndani kabisa.
Kabisa.
Nilikuwa surprise kwamba Mheshimiwa Rais alishafika kule. Kule kuna bandari kubwa sasa hivi watu watakapokuja, mwenzangu mkurugenzi wa bandari atazungumzia. Kuna bandari kubwa sana inajengwa pale Karema. Lakini upande wa pili kuna Kalemi ya Kongo. Sasa pale ukiingilia pale unaipata vizuri sana Lubumbashi, Bukavu, Buvira. Haya maeneo ni maeneo ambayo yako loaded kwa madini, lakini vile kwa population. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anachofanya hivi ni kuconnect na nchi hizi zote ili tuweze kufanya biashara. Biashara yetu kwa sasa hivi kubwa iko Kongo. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na strategic decision au maamuzi ya kimkakati kuhakikisha kwamba hizi nchi tunawafikia na tunafanya nao biashara
Ya kimkakati. Na tunajenga mahusiano nao mazuri.
na tunajenga mahusiano mazuri. Na hii kuwatengenezea kwanza, hiyo ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa mfano kwa Uganda, tukishafika sisi Mwanza, wao wanahitaji kujenga kilomita kama 11 tu ya kutoka Port Bell kwenda Kampala. Yaani lakini wanapata benefit ya reli ya kilomita zaidi ya 1300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hao ni mahusiano mazuri katika nchi majirani zetu, na imani kwamba tutafanya nao biashara sana tu.
Nashukuru sana.
Yes.
Leo tumesikia kutoka kwa ndugu Masanja Kadogosa, na hiki ni kipindi maalum cha saa moja kila siku saa 3 hadi saa 4 usiku kupitia hapa TBC1 mubashara kabisa. Tunajiunga na vituo vingine vya luninga nchi nzima, bara na visiwani, na pia vile vile unaweza kutufuatilia kama haupo nyumbani au maeneo rafiki kuangalia luninga na familia, unaweza kutumia simu yako, padi yako kuangalia kupitia mitandao. Tunaangazia siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu ameapishwa. Basi leo tulikuwa na TRC, shirika la reli, na kushukuru sana kwa maelezo yako mazuri, na tunawapongeza kwa juhudi zote ambazo mnazifanya hasa kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Asante sana.
Na neno la mwisho ndani ya sekunde 30 kutoka kwako.
Yeah, neno la mwisho nirudie tena kwamba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi ndani ya siku hizi 100. Kwa kweli tumeona tunakokwenda na dhamira ya rais kwa maana ya nchi yetu, na uongozi ni kuonyesha njia. Alikuwa anazungumza sasa, sisi tunaonyesha njia, vijana mnapita, na kitu ambacho naweza tu nikamwahidi mimi kama mtendaji na mteule wake ni kwamba sisi kama TRC tutasimamia jambo hili la ujenzi kwa nguvu zetu zote, Na hatutamwangusha kwa sababu kiongozi tayari dhamira yake imeshaonekana wazi. Unless sisi huku sasa ndio tuanze kuzingua kama mwenyewe anavyozungumza.
Hakuna kuzingua.
Lakini hakuna kuzingua.
Safi kabisa. Yes. Nashukuru sana, ujumbe mzuri sana Wanajamhuri ya Muungano wa Tanzania wenzangu, tumeweza kuelewa jitihada kubwa ambazo zinafanywa kiusafirishaji, mambo ya ugavi. Siku ya leo ndio 100 yenyewe, tusherehekee, tutoe pongezi zetu na tushiriki kwa nafsi, hisia na kwa namna yoyote ile kudumisha ubora wa kazi inayoendelea hivi sasa. Tujiunge basi pamoja kwa siku ya kesho tena kuanzia saa 3 hadi saa 4. Katika vipindi hivi tutakaribisha Wizara ya Nishati, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Fedha, TAMISEMI na kadhalika, na hata sekta binafsi nao watapata nafasi ya kuzungumzia siku 100 za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Asante sana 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 kaka yangu ndugu Masanja. Kazi iendelee.
Kazi iendelee na inaendelea kwa kasi.
Nashukuru. Amen. Nashukuru sana.
Amen. Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante, asante.